Msitu kwa msitu, pori kwa pori, na hii yote ni kuelekea katika kilele cha mlima Meru. Na hiki ni Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha, ambapo jopo la wanafunzi zaidi ya 100, wengine wakishuka, wengine wakipanda, kwa maana ya kuianza safari yao ya kuelekea kilele cha mlima Meru. Na hapo ni moja kwa moja kutoka katikati kabisa ya hifadhi ya taifa Arusha, na hili ni eneo la Waterfalls, mita 1600 kutoka usawa wa bahari.
Kama unavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Utalii imejikita katika kuwafundisha wanafunzi wake au vijana wake katika mafunzo kwa vitendo kwa asilimia 60. Sasa sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumejiwekea ratiba, kampasi yetu ya Arusha tumejiwekea ratiba kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza, semisi muhula wa kwanza waweze kupanda mlima Meru, ikiwa ni maandalizi ya kuweza kupanda mlima Kilimanjaro. Hii ni nini? Tuna magaidi wanaowapandisha wageni mlimani, tuna maporters, na hawa vijana ndio wanachojifunza darasani. Kwa hiyo tunahakikisha wanachojifunza darasani wanaweza kukipractice wao wenyewe kwa vitendo. Hiyo ndio dhana kubwa ya Chuo cha Taifa cha Utalii, kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wanafanya mafunzo kwa vitendo.
Kidogo hali kutokana na mazingira ambayo tujazoea, hali kidogo ilikuwa ni nzuri kwa upande wetu, baridi ilikuwa wastani. Tunashukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumepanda. Kwa sisi ambao ndo tunajifunza kwa hii adventure ambayo tumeipata, inazidi kutuongezea uzoefu hata baadaye tukija kuingia makazini, kwa sababu nakuwa tayari umeshapata uzoefu wa kuenda sehemu mbalimbali za vivutio.
Yaani nimejipanga na nitahudumia watalii vizuri, nitawaongoza vizuri kama ninavyojifunza darasani na ninavyoendelea ku experience kutoka kwa hawa magaidi wengine wanavyotuongoza na wanavyotufundisha.
Kwa wenzangu nimeona wamepata fursa kubwa kwa sababu mafunzo haya yamewafanya wao waelewe jinsi ya kukabiliana na magonjwa ya milima hata pale wanapokuwa na wageni. Wameweza pia wanaendelea wamefundishwa kwamba kuna umuhimu gani wa kufanya ile teamwork pamoja na kwa sababu wao wenyewe wataenda kufanya kazi pamoja na watu.
Kwenye utoaji wa huduma hii tunahitaji watu waliokuwa trained vizuri, mbali na theory tuition ya darasani, practical ni muhimu sana kwa sababu unakuja kudeal na watu ile face to face. Kwa hiyo kufeel ile experience halisi na unavyopokea na kutoa kwa maana ya knowledge. Sisi ni wazoefu, kwa hiyo tuna deliver ambacho tunaki practice kila siku kwao, tukishirikiana na walimu. Kwa hiyo hii ni kitu poa sana, tualike na wengine wafanye kama National College of Tourism wanavyofanya. Tupate hao maguide bora wenye kudeliver vya msingi na huduma salama na bora kwa wateja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.